Leo naitwa Lulu Hassan, lakini kwanza tupate vidokezo. Hatimaye tume ya ICC yaingia magerezani kusajili wafungwa. Maafisa wa tume ya ufisadi wakamata maafisa bandia wa tume hiyo na wa baraza la jiji.
No pain. No gain. No pain. No gain. Okay, let's go.
Haya, mwanandondi Conjestina Achieng anza mafunzo ya ndondi kwa wasichana shule za upili na za msingi. Na kwenye mahojiano hii leo tunadadisi mpango wa tohara kwa wanaume kama njia ya kupunguza ukimwi. Naam, kwa moyo mkunjufu karibu kwenye taarifa zipendazo za KTN leo. Hatimaye wafungwa wa gereza la Kamiti, Shimo la Tewa, gereza la Naivasha walipata fursa ya kusajiliwa kama wapigaji kura baada ya mpango huo kuanzishwa mapema hii leo ndani ya gereza hilo. Wahusika wakuu wanaoendesha shughuli za gereza waliwasili na kwa makini wakikagua hatua hiyo ya usajili ilivyotendeka, akiwemo katibu mkuu wa Wizara ya Masuala ya Nyumbani Ildechi Kwea, kamishna wa gereza Isaya Osugu na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi IIEC Isaac Hassan. Mwanahabari Zipora Karani alikuweko wakati wa usajili katika gereza la Kamiti na anayo taarifa ifuatayo.
Wafungwa 10 ndio walianza shughuli ya usajili katika gereza la Kamiti, mmoja wao akiwemo aliyekuwa diwani kutoka eneo la Maua Meru ambaye amekuwa gerezani kwa miaka 14 kwa kosa la mauaji na kifungo cha maisha. Walikuwa na tabasamu wakionyeshwa jinsi shughuli hiyo itakavyotekelezwa na wasajili kutoka tume ya uchaguzi IIEC. Hawa ni kati ya wafungwa zaidi ya 50,000 kote nchini watakaotarajiwa kusajiliwa ili kushiriki kupiga kura katiba iliyopendekezwa.
When we are here, we regard ourselves as not Kenyans because many things we don't participate. But for now, we feel yes, we are Kenyans.
Tumesikia vyema kuwa tumeangaliwa hata pia.
Kura ya maoni hiyo ni siri yako, si ndio? Yes, ujiandikishe hapo, siku ikifika, si ni secret ballot. Unapiga vile unapenda, hata usituambie sisi unapigaje.
Japo tatizo kubwa ni kukosa stakabadhi za usajili.
We expect to register here about 130 prisoners out of 1900. The rest do not have identity cards. The identity cards are either at home with families or they are lost.
And they can get those IDs as and when assisted to do so. So my request to the
Arrangements have also been made with the National Registration Bureau to fast-track the issuance of ID cards to those prisoners who don't have ID cards.
Huku wafungwa wakionekana kuridhika, katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Nchi alisema mfumo wa gereza sio kuwaadhibu wafungwa,
Hii kwanza ni top on the agenda ya reforms,
bali kuwasaidia wabadilishe mienendo wao na kuwa wananchi watiifu. Zipora Karani, KTN, Kamiti, Nairobi.
Naam, tukiachana na hayo ni kwamba washukiwa watatu wanaodaiwa kuhudumu kama maafisa bandia wa tume ya KASA au CAK wametiwa mbaroni na maafisa wa CAK. Watatu hao wanaodaiwa kudai hongo kutoka kwa Wakenya walitiwa mbaroni eneo la Westlands ambapo inadaiwa walikuwa wakidai hongo ya shilingi milioni 4 kutoka kwa Muhammad Rao, mwenyekiti wa wakfu wa Waislamu humu nchini. Washukiwa hao wametiwa mbaroni na kudaiwa kunaswa na vitambulisho bandia vya kujitwika majukumu ya maafisa wa CAK.
Ni picha za jamaa wawili wakipiga gumzo.
Share or
Lakini hizi sio picha zetu, ni za tume ya Kasa.
Listen,
Jamaa pichani ni Mohamed Rao, mwenyekiti wa wakfu wa Waislamu nchini. Mfukoni mwa Rao amepachikwa kinasa sauti.
You are a public servant.
Maybe let's say give me about 4 million.
Okay.
Is that okay?
Let me think over.
Jamaa anayezungumza naye ni Paul Omusula almaarufu Amos Liboi, ni afisa bandia wa tume ya kupambana na ufisadi nchini. Kulingana na Kasa, jamaa huyu anadai hongo ya shilingi milioni 4 ili kufutilia mbali deni la ada ya umiliki wa ardhi ya milioni 7 yenye jengo la wakfu wa Waislamu katika barabara ya Mfangano.
By from 5.
Na ghafla bin vu, jamaa wa Kasa wamemtia mbaroni. Swala kuu hapa, je, huu ni ushahidi tosha kuthibitisha jamaa huyu alikuwa akidai hongo?
Na ndani ya gari lake wanatupatia picha hii yenye vitambulisho vinavyodaiwa kuwa bandia. Baadhi ya vitambulisho ni vyenye picha ya mshukiwa. Mikono ya mshukiwa imefungwa. Je, anaweza kuruka kesi na kudai stakabadhi zimewekwa ndani ya gari na mtu mwingine? Na kisha anapiga simu.
Hebu kuja kwa ile muhindi ulikuwa umesema huyu.
Wanakutana eneo la Ngong. Lakini tizama picha hii, jinsi maafisa hawa wanaingiza mikono mfukoni mwake. Je, inaruhusiwa kisheria?
Kwako ni wapi? Kwako ni wapi?
Na kisha picha hii nyingine yenye vitambulisho bandia vya kazi wa mshukiwa wa pili. Mshukiwa huyu ni Jacob Maiyu. Maafisa wa kasa wamedai amejitwika madaraka ya maafisa wa tume ya kasa ili hali yeye ni afisa bandia.
The commission is investigating further to authenticate the true identification of the people arrested.
Swali kuu sasa, je, huu ni ushahidi tosha? Na je, maafisa wa kasa wanatekeleza majukumu yao ipasavyo? Purity Mwambia, KTN Leo.
Naam, tukiachana haya tuelekee katika kampeni ambapo tunaarifiwa kwamba huku kampeni kuhusu rasimu ya katiba zikipamba moto kote nchini, mirengo ya la na ndio inazidi kutoa rai kwa Wakenya aidha kuiunga mkono au kuikataa rasimu hiyo, huku tarehe ya kura ya maoni kuhusu rasimu hiyo ikikaribia kila uchao. Changamoto zinazokumba uwepo wa kura hiyo ya maoni zinaongezeka. Je, Wakenya watapata fursa ya kushiriki kura hiyo ya maoni Agosti 4 ili sauti zao zisikike? Kwa maelezo zaidi mtazamaji, basi huyu hapa Johana Chacha.
Mustakabali wa uwepo wa kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba ulianza kutiwa dosari wiki jana baada ya mahakama shikilizi inayotatua migogoro kuhusu rasimu ya katiba iliyopendekezwa kutoa uamuzi kwa wafungwa walio na akili timamu waruhusiwe kushiriki kura ya maoni.
Interim Independent Electoral Commission do gazette the prisons as polling stations and that they facilitate the registration of all eligible inmates within 21 days from the 24th of June 2010 to enable those who wish to vote in a referendum to do so without hindrance.
Ingawa uamuzi huo ulipokelewa vyema na wanasheria wa kituo cha sheria waliowakilisha wafungwa hao kwenye kesi hiyo, tume shikilizi ya uchaguzi ililalama kuwa uamuzi huo utarejesha nyuma maandalizi ya kura ya maoni. Changamoto hiyo itasalia kukumba kura ya maoni licha ya kwamba tume shikilizi ya uchaguzi imeshang'oa nanga shughuli ya kusajili wafungwa wanaostahili kama wapiga kura, ingawa kwa shingo upande. Fauka ya hayo, mbunge wa Kigumo Jamleck Irungu Kamau naye ameibua kizingiti kingine kitakachoathiri kura ya maoni baada ya kutoa pendekezo la mswada wa kuhairisha kura ya maoni hadi pale vipengee tata vitakapotatuliwa.
I will not want to be no. I will not want to be anything different. I would really love to be yes for a good constitution. But this constitution has a problem.
Vile vile, kesi iliyowasilishwa katika mahakama shikilizi inayotatua mizozo kuhusu rasimu ya katiba na mwanaharakati Okiya Omtatah imbioni kuchunguza na kutoa uamuzi kuhusu iwapo tume shikilizi itaendesha kura ya maoni kuhusu rasimu ya katiba au la. Iwapo kesi hiyo iliyopendelewa na mashirika mbalimbali yakiwemo yale ya kijamii itafaulu, basi huenda kura ya maoni ikasitishwa kwa muda.
We have for years been struggling to protect, to promote the rights of the people who are indigent, who are poor, those who cannot access justice.
Walalamishi wa kesi hiyo wanailaumu tume shikilizi ya uchaguzi kwa kutoa sajili wa Kenya walioko nje ya nchi na hali kadhalika kuishutumu kamati ya wataalamu wa rasimu ya katiba kwa kuendesha shughuli ya uhamasisho kwa umma unaoegemea upande mmoja. Sasa swali kuu hapa ni je, changamoto hizi zitazuia Wakenya kushiriki kura ya maoni kuhusu katiba endapo mahakama ya masuala ya katiba itaamua vinginevyo? Johana Chacha, KTN Leo.
Naam, basi wakati huo huo tunaarifiwa kwamba mswada wa kupendekeza mabadiliko katika katiba mwaka 2010 umechapishwa. Mswada huo unanuia kuhairisha tarehe ya kupiga kura ya katiba iliyopendekezwa kutoka tarehe 4 na kuirudisha kwa wataalamu wa kushughulikia katiba na kutatua tetesi inazozigubika. Hatua hiyo inaweka hali ya hatihati katika kampeni dhidi ya katiba hiyo iliyopendekezwa. Mswada huo ulikuwa umewasilishwa na mbunge wa Kigumo Jamleck Kamau.